What up, my dear viewers, ni boy wenyu tena Rap Genius, na nimekuja tuongelee hii issue ya Kenyan music industry ama generally industry ya Kenya, Kenya entertainment industry. Kumekuwa na issue na wanasema Kenyan industry inakosa creativity, inakosa content. So my take on this is very simple. But before I go on to that, let's go back in time. Zile siku zenye tuseme in the 70s, in the 80s, hizo ni zile siku ulikuwa unasikia mostly hizi ma zilizopendwa. Unaona? Kulikuwa na hawa wasanii kama kina Daudi Kabaka. Alafu kakuja hizi ma time, I guess ma 90s hapo kakuwa na kina Kalamashaka. Alafu ma 2000, 2003 kukakuja kina E-Sir. And I think during E-Sir the industry kind of changed the direction. It kind of, the Kenyan industry ili change kidogo, ika grow into a national, more national level. But what has changed now? Mbona sahi kunasemekana kuna content Kenya? What is lacking? And why is that? In my opinion, and you can also share your own opinion at the end of this video, kitambo, as I remember, my parents used to, walikuwa wanatuambia, hao walikuwa wanaenda disco. Walikuwa wanaenda disco na hakukuwa na, kulikuwa tu na few known artists. Kulikuwa na wasanii kidogo sana musical wenye walikuwa wanajulikana, na walikuwa na mafans kibao. Walikuwa mpaka watu wana travel hadi Kisumu, watu wanaenda Mombasa kuona tu huyu msanii. Saa hii is not that issue. And the problem is because there is more artists. In my opinion, Kenya has more artists than fans. Why is that? Sahi, with all this social media, kila mtu ako na smartphone. Sahi it's very easy to have a internet access. Kila mtu anajiamini yeye ni msanii na anaamini content zake ni poa. Na ndio unaona sahi watu wanakuwa wana post anything. Mpata jamaa hata hakuwa tu ana plan. Kuna watu wasanii fulani tu alikuwa anajibamba tu, mabeshte wake tu akarecord tu na simu akapost hiyo kitu. Jamaa kidogo kidogo amepata ma clicks, ameitwa tu interview fulani na just this self-made interviewers ama station ama unajua ma YouTubers. Jamaa kajiona mkubwa. Hivyo hivyo jamaa akiulizwa, unajua mimi nilikuwa nataka kuwa msanii bana, nimekuwa kwa industry, nimefight. Kumbe wapi, jamaa hata hakuwa anafikiria kuwa msanii. Jamaa alikuwa tu yani yake ilikuwa tu ni kujibamba tu. Unaona? So the problem now is that it's very easy, very, very, very easy na because Kenyan industry, the management, everything, they have made it very easy to access this social media. Sahi hata ma DJ hata wahitajiki. Kitambo ulikuwa unapelekea, unaenda pale Kiss, unaenda Western pale Kiss 100, mimi nipeleka CD zangu pale, umekaa hapo unangoja kupatiana CD zako.
Na ukiziuliza wasanii wengi wale wamehustle kina Octo, unasikia unapeana CD, jamaa anavunja CD yako hata ukiona. Ama unatoka nje mlango, CD yako inawekwa kwa dustbin. But saa hii hawa wasanii wa saa hii wanatokea hawa ndo hata wajui hizo vitu, wajui hizo hustle. Jamaa amepost tu hapo kidogo, mabeshte yake ana kwa ile crowd yake ya hype. Naona jamaa anapewa beat hapo kidogo ya gengetone, anaimba tu kidogo kidogo hapo vitu zake. So that is the problem. Everybody want to be in the limelight. Sahii na hizi phones na hizi social media, IG, Facebook, it's easy. You don't even need a professional photographer kuja kupiga picha, ama you don't need to organize even a music video. Uko na phone yako na mabeshte wako wawili watatu, "Kujeni mnisaidie tuchape hii video." Mtu anajiweka tu video hapo kidogo. Ukiwa na thao sahii unaenda mtaa una record ngoma yako. Umeweka, imechezwa kwa hizi TV station ndogo ndogo hapa hivi. Jamaa amejiona yeye ni artist mkubwa. That's the problem. Kitambo haikuwa hivyo. Kitambo there were more fans and less artists. And I'm not saying if you believe in yourself, you should of course follow your dream. But that easy access to the industry, that's what is making this content, hapa ikiwa ni content poa, that's what is making this content ina reduce, the value is reducing. Imagine a country, I give you a good example. The Kenyan shillings now compared to Ugandan shillings and Tanzanian shillings. Do you know why Kenyan shillings is more valuable more than Ugandan shillings? It's because Kenyan shilling or the Kenyan government doesn't overproduce, overprint money. Now, imagine if you're overprinting money. If you overprint money, it loses value. If you overprint money like Uganda or Tanzania, hiyo pesa ina value inaenda chini. You see, mjinga fulani tu hapo anaweza jiuliza, anaweza uliza, mbona Uhuru tuseme anakopa pesa? Mbona Kenya tuna printing pesa yetu? That's the idea. He knows that he can print a lot of money, but the more you print, the more money is in the circulation, the less value. So the more a lot of these artists are out there, the less this content, the value reduces, the value for this content reduces. You see? So tuache kuteta, tuache complain, ma DJ wa nchi zingine, sijui Nigeria hawachezi music zetu because hakuna content. It's true. Tanzania, wewe unajua kina watu wangapi wakubwa pale Tanzania? Ka Diamond, Harmonize, Alikiba, name them. But Kenya, you can name like 100 before you name 10 of Tanzanian artists wale unajua. You see? So that respect, hiyo respect ama the borderline ile kitambo ilikuwa mamangu alikuwa anajua yeye si msanii, anapenda tu muziki za, anamsupport. Radio siku hizi, hata kitambo watu wengi walikuwa na TV. Mimi, I didn't grow with TV, we grow with the radio. It was radio. We were just there listening to Kiss FM. Every time they play E-Sir song, I was there singing along, you know. Sahii watu tu wana Google tu hapo, hata ukipost, hata ukiweka muziki yako hapo, mtu anakupea tu ka like, but hajui hiyo song, haezi imba. Next time ukimeet na yeye, hata haezi kuimbia hata line mbili. Sababu yeye aliclick tu like, akapita. Sababu the next ni another artist pia amepost, anapewa likes. So unapata likes mingi, unajifanya. So unaona, unajifanya wewe ndio mkubwa. You see? So it's not like Kenya industry has no content.
But the content, the value of our content has drastically reduced with the rise of the number of artists we have in Kenya. The same goes to comedy. You see, people used to respect Eric Omondi, like Erico. You know, the artist in Churchill, there were a lot. But if there is one person, almost even hata mtu wa huko mashinani alikuwa anajua ni huyo Eric. Sahii Eric ako tu huko anakimbizana na shughuli zingine, watu wanamwambia hizo shughuli si zako. It's hard, man. You see, because hata Eric anajua, hata yeye is not now the hottest artist right now. Kuna kina Vaite. People artists out there being creative, being creative and all this content. But like say, there is room maybe, but then there is no room. There's no room for everybody at the same time. And when I say that, those artists wale wa kitambo, kuna wale tu artists wa kitambo. You see people like, you don't hear Redsan right now. Redsan, he had his time. Maybe now anatokea tu mdogo apige collab moja pale. But nyinyi wasanii wa kitambo pia, come on man. Wewe umehit kutoka 2000, 2000 wewe ulikuwa. Hata kina Kalamashaka, they were very creative, and some of them kina Johnny wako huko, kina Vigeti, Kitu Sewer. But even now, even them, hata wanajua saa hii time is gone. You know, it's not that same energy they had back then. So they step aside for the new generation because music change with time, man.